Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam Misago. Thanks kama umetake time kuitazama show jioni ya leo. Of course, kwa ambao umemiss show wiki nzima, basi I gotta holler at you nikwambie kwamba you don't wanna miss air day time kama hii. Unabidi unatazama EastAfricaTV ili usione kosa habari zote za burudani nje na ndani ya Tanzania. Right? Unasema right, right? Anyway, katika story ambazo zimemake headline leo kwenye E-Newz ni pamoja na lile swali kubwa la beef ambayo wanasema kuna beef kati ya Madee na Dogo Janja. Je, ni beef hiyo au ni kiki tu? Nitakufahamisha. Lakini kuna kauli kali kinoma ameitoa Q Chief kwa watayarishaji wa video hapa Tanzania. Ni kauli gani? Nitakupa hiyo pia. Lakini kuna drama kibao na story na skendo ambazo zimekuwa zikimwandama Young Dee toka mwaka 2004, 2005. Je, zinazidi kumwandama mpaka 2016? Nitakufahamisha ni story gani na yeye amesema nini kuhusiana hicho na hizo story yote kwenye E-Newz ya EastAfricaTV leo, and you don't wanna miss that.
Are you ready?
Tuendelee na E-Newz of course. Sana sana kwamba umetune right now unatazama EastAfricaTV. Ile style ya kuingiza ngoma kali kwenye soko kwa sasa katika Bongo Flava imebadilika kabisa. Unaweza kusema ile sura ya kiki au sura ya beef imebadilika kabisa. E-Newz imeingia in deep zaidi kufuatilia juu ya kile ambacho kimeripotiwa hivi karibuni kuwa ni beef kati ya Dogo Janja na uongozi wake ambao of course ni Madee. Je, kuna beef hapa katikati au ni kiki tu la kutangaza kazi mpya ya Dogo Janja? Tumezungumza na Dogo Janja juu ya ile sauti ambayo ilivuja, ambayo inasemekana kwamba alirekodiwa na mchepuko wake bila yeye mwenyewe kujua. Umeona bana, mchepu alikuwa anapiga story tuna Dogo Janja usiku, Dogo Janja anataka kumpanga dada aingie kati kiulaini, akajikuta anawaponda Tip Top kwamba bana hawasikilizi na hawafati hisia zangu za mziki, hawataki kwenye promote, wanataka nianguke na issue zingine kaa hizo.
Sometimes nahisi kama vile kina Tale, kina Madee, kina Tunda, ni kama wanibania bania hivi, yaani wanakunja kunja, unajua. Kwa hiyo nahisi kama vile wamenirudi, yaani wamenirudisha kundini ili wanipoteze kabisa sana, japokuwa nacheka nao, lakini nacheka nao kipompire tu, yani mimi hata siwazini huko, hamna msaada wowote TikTok.
So sisi tumepata nafasi ya kuzungumza na Dogo Janja juu ya issue, what's really going on, ili ni kiki, ni beef au
Mambo ni ya kawaida yale ya kibinadamu. Mbona watu wanafumaniana guest wake za watu?
Babu Tale anasema.
Sijaonana naye.
Fela anasema.
Sijaonana naye.
Wewe unadhani watakuchukuliaje?
Si wanajua? Kwamba nishaongea kama hivi ninavyo. Unajua ni busara sana mtu kuja kuongea kwenye media. Yeah. Kwa hiyo nadhani wale ni watu wazima wanaelewa. Kuna mtu anaua, anaenda jela anatoka. Mimi is not.
Kudai haki yangu kumejenga wadui, napenda madui zangu na ndugu si wabagui. Tanzika na sijui nitakuone kesho asubuhi, na ni mwenye upendo kwela tangishuka haupungui.
E-Newz inaendelea in deep zaidi na kumcheki Madee. Of course kama ambavyo unaona hizo picha hapo, tumegundua kwamba Madee hakuwa anafanya kazi na Dogo Janja, right? Umeona kwa airport hapo wana shoot video ndinga kale nini, Dogo Janja kapendeza, Madee ndio huyo yuko na director wanapanga video yote. Sasa inakuwaje panakuwa pana story kama hizi kwenye radio, tunazisikia pia kwenye TV, afu at the same time tunaona watu wanafanya kazi pamoja. Madee anajua ni kitu gani Dogo Janja amekifanya. Madee ana kauli gani juu ya kitu ambacho Dogo Janja amekifanya katika uongozi wa Tip Top, lakini pia kwake yeye mwenyewe Madee. So tumezungumza na Madee, mcheki kwenye E-Newz.
Nidhamu ni ukosefu tu wa nidhamu, alafu sidhani kama ni issue kubwa sana kwa mimi binafsi. Sijui wenzangu ambao wapo Tip Top wameibebaje, lakini mi kwangu naona ni issue fulani tu ya kawaida, kwa sababu najua plani ambao anajaribu alijaribu kuongea Dogo Janja ni katika engo nyingine, yani alikuwa anatafuta kitu ambacho anadhania yeye akiongea hivi ndo atafanikiwa kupata kile ambacho anakitaka kwa yule mdada. Kwa mimi nachukulia kwamba alikuwa anamdanganya mwanamke. Sawa, hizo issue kazitoa siri za Tip Top ndio, lakini hata sisi muda mwingine tunaongea vitu vikubwa zaidi hata vile ili kumwadaa mwanamke. Kwa hiyo mi kwangu sichukulii kwamba ni issue kubwa sana, na plani yake bado iko vile vile, tutarelease tu nyimbo yake soon tu. Yeah man.
Tumsume wakiwira sokoni, kakupongeza kwa maamuzi yako kaka. Bengo Makamesoni waivumwe watakuja jioni, wamependeza yote kwa ajili yako kaka.
Yes, Umemsikiliza Dogo Janja, umemsikiliza Madee, umepata sense yote, umepata maana yote juu ya hii story, umeridhishwa wewe na kauli ambazo amezitoa hawa watu wawili. Anyway, tajua baada ya ngoma mpya kutoka ya Dogo Janja ambayo of course wameipa nguvu kinoma, so I hope it's a great hit. Now talking about a great hit, tunamzungumzia Q Chief, miongoni mwa wasanii wakali wa Bongo Flava ambao kwa sasa ana struggle naye pia kurudi kwenye ile peak ambayo alikuwa nayo awali, miongoni mwa wasanii ambao wanajua kutumia sauti zao vizuri, nikimaanisha best male vocalist ni Q Chillah. Tumepata nafasi ya kuzungumza naye kupitia E-Newz juu ya mtazamo wake katika madirector wa video hapa Tanzania, na amewaponda, umeona bana, amesema bado sana, umeona bana, hajaridhishwa na kazi zao, na anasema kwamba kwa sababu kwa sasa ana uwezo wa kukwea pipa nini na kwenda kufanya video nchi kama South Africa, umeona bana, sio lazima afanye video na madirectors au waongozaji wa video hapa Tanzania. Specifically amemgusa Hanscana ambaye kwa sasa anatajwa kuwa miongoni mwa madirectors wanaofanya vizuri video hapa Tanzania, na kusema kwamba bado sana hajaridhishwa hata na huyo Hanscana ambao watu wanamsifia. Q Chillah huwa halifichi kitu, right? Pa, anasemaje?
Everything I do it for you, can't you see?
Kama nina access ya kutoka nje ya nchi na kufanya mambo yangu ya maendeleo, sina haja ya kustick na watu wa Bongo. I've been here for 10 years. Kama ukuona kitu nyuma, huwezi kuona kitu sasa. Sio kama na watu, sio kama na watukana, lakini naona directors ambao wanajitanua wakati bado.
Bongo bado.
Musa afanye nini? Wewe ukivimba Musa afanye nini? Mtoto mdogo wewe. Hujamfikia hata Teddy Josiah Kenya. Nyi bado mna changamoto. Afu hili mtalielewa. Sisi tunapanda ndege, tunaenda kushutia mbali, tunarudi hapa, tunaachia vyuma. Mkijipanga kitabia, mkijipanga kimaisha, kimaendeleo, production wise, we will come. Afu mtataja bei zenu milioni 17 tutalipa, tutashoot. Kuna watu nyuma wana hela zao wanafanya. Lakini mimi simlaumu Diamond au Kiba au nani au nani nani kwenda kushoot. Otherwise atokee mtu mwingine hana jina tu hapa hapa, alafu achukue industry aondoke nayo. Lakini hawa waliokuwepo, the brain has stuck. They are stuck. Wamekwama. Yaani hao wamekwama kuliko mimi. Ah, wakina Skana, sijui nani, these kids, they need to learn more. You need to learn more. You need to believe on your dreams. You need to believe dream ya msanii. Sasa msanii ana dream yake, unamtajia milioni 17 wakati wewe mwenyewe unataka kuondoka. Huoni kama ujinga huo? Mimi siwezi kuentertain hivi vitu. Napanda ndege, nakwenda kushoot mbele, naleta mjini, mnapiga.
QSJ Muhonda, mtaalamu wa majengo, Pishumesha Mwanapoto Lela, choose your best.
Ah, wakina Skana, sijui nani, these kids, they need to learn more. You need to learn more. Wakina Skana, sijui nani, these kids, they need to learn more. You need to learn more.
Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV. Thanks kama umetune in. Of course, zile stories zote kubwa za kibongo unazipata kutoka kwangu. Mimi naitwa Sam. Kama una check E-Newz right now, I salute you. Eh bana, wiki iliyopita tulipata nafasi ya kuzungumza na management mbili ambazo zimeshawahi kufanya kazi na Young Dee. Namzungumzia Lamar ambaye alisema kwamba kwa sasa amemchukua Lamar na anafanya naye kazi, lakini pia anafanya juhudi ambazo anaweza akafanya kuhakikisha kwamba anapunguza yale makali ya ile skendo ya matumizi ya madawa ya kulevya ambayo imekuwa ikimkabili rapper Young Dee. Lakini pia tulizungumza na Max Milan wa Authentic Records ambaye yeye alituambia kwamba anamwishi Young Dee well katika maisha yake, lakini pia akumbuke mambo yaliyopita nyuma ili ajifunze na kuwa na future nzuri baadaye. So this week, au unaweza kusema jana usiku, tumekutana na rapper Young Dee kwenye miongoni mwa show kubwa tu ambazo alikuwa anazifanya hapa Dar es Salaam, na tukapiga naye story, umeona bana, juu ya skendo ya madawa ya kulevya ambayo imekuwa ikimwandama kwa zaidi ya miaka miwili sasa. Toka 2014 amekuwa akijibu maswali juu ya issue 2015. So hii story Itaendelea kumwandama mpaka 2016? What's his plan right now? Is he on the negative side or on the positive side? Young Dee, he wants to be a good boy. Tuko naye kwenye exclusive interview ya E-Newz.
Vile naonekana kani imeshuka kwa Obama, so au nijui.
Exclusive.
Unasema haijakwisha, mipango yamekwisha ya mambo and mwaka umeanza mpya. Kwa hiyo nimeingia kwenye industry upya kama Young Dee kwa sababu it was just end of the last year mimi ndio ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa, because I was born 23rd of December. So kilichotokea ni kwamba since mwaka umeanza nimeamua kuachana mambo yote yaliyopita mwaka jana kwa sababu hayatanisaidia kwenye kuendeleza mazuri yangu mimi katika mwaka huu. So basically, speaking of that, to me tayari ameisha. Kama alikosea sehemu fulani, mimi nimeshamsamehe, ameisha. But vitu vikubwa sana ambavyo nataka nivifanye ambavyo nilikuwa nimeshavipanga toka mwaka jana, this is the right time. So interview iwe ni kitu chochote ambacho nakifanya, presentation or whatever it is, it has to be positive, it has to be helping me kwenye kutimiza yale ambayo nilikuwa nimepanga mwaka jana kuelekea mwaka huu. So that's the only thing I can talk. Kama mtu kama Rama ambaye last year it was negative, but this year imetokea imekuwa positive and I'm working with him. That's what I can at least even share with you. Sio kuzungumza vitu ambavyo they're not gonna help in this 2016. Sijapata kupata this long interview toka mwaka huu umeanza, so happy new year. Huu ni mwaka ambao nilikuwa nimepanga mambo mengi sana mwaka uliopita ambao sijafanya hadi sasa hivi. So huu mwaka sina mpango wote ambao mpya naupanga kwa ajili ya anything. Everything was settled already. Nimesha plan kila kitu toka mwaka uliopita. So huu ni mwaka ambao inabidi nivifanyie kazi vile vitu nilivyovipanga. Kila kitu ambacho nikipanga last year inabidi kitimie this year. That's all I can say to all my fans. I love you and thanks for loving my music too. Yeah.
Hata ka hauna issue ilani, lazima watakusifu weni, basi tafuta hela na kila kitu ni.
Are you ready?
Yes, unatazama E-Newz East Africa TV baada ya show break. We back again of course na story kubwa ambazo zime make headline nje ya Tanzania. Of course, Chef Ashmia Smith, namzungumzia R&B superstar Ne-Yo amefunga ndoa na mpenzi wake, namzungumzia Crystal Renee. Ilikuwa ni tarehe 20 February 2016 na ndoa yao imefungwa California. Of course, kuna baadhi ya marafiki na family members walikuwepo kwenye harusi hiyo. Umeona bana, Ne-Yo looking good, Crystal looking good. Kama ambavyo unafahamu amefunga ndoa akiwa na ujauzito wa miezi 9. Ana ujauzito wa miezi 9. Ne-Yo anategemea mtoto wa tatu na bidada huyu. Tayari Ne-Yo alikuwa na watoto wawili, mmoja wa kike ambao ni mkubwa mwenye miaka 5 na mwingine mvulana mwenye miaka 3 kwenye mahusiano yake ya awali, na kwa sasa anategemea mtoto wa tatu na mpenzi wake au mke wake unaweza kusema Crystal Renee. So we gotta give a shout out to Ne-Yo kama ambavyo unamuona kwenye picha hapo, he's looking good, he's looking happy. Na kwa mujibu wa jarida la People amesema kwamba ana shauku kubwa ya kuanza maisha mapya yeye na mke wake Renee. So shout out to Ne-Yo.
But baby, can we make up now? 'Cause I can't sleep through the pain. Girl, I don't wanna go to bed.
Tukidondoka Nigeria, msanii Davido amethibitisha kwamba alimlipa Meek Mill zaidi ya milioni 400 za Kitanzania kufanya naye kolabo ya Fans Me. Meek Mill ni lieutenant wa lebo ya MMG, naizungumzia Maybach Music Group ambayo inamilikiwa of course na Rose. Awali hii kolabo haikugundulika kwamba ililipiwa, ilisemekana kwamba ilikuwa tu ni kolabo ya wasanii wawili wamekutana wakafanya bonge moja la ngoma, na ndio maana umeona Meek Mill hakubaki kuwa very close na Davido. Davido pia hakuwa very close na Meek Mill. Well, $200,000, dola 200,000 ambao ni zaidi ya milioni 400 zimetumika kuhakikisha kwamba Meek Mill anaingiza sauti kwenye kazi iliyotengenezwa na Shizzi ambao ni of course producer wa Davido. Ngoma inaitwa Fans Me, na Davido ameconfirm hii issue kupitia interview aliyofanyiwa na jarida maarufu tu hapa Africa. The question is, mkwanja ambao ameinvest Davido kwenye hii ngoma kama ambavyo unaona hiyo video yuko na Meek Mill, je, umerudi huo mkwanja? Milioni 400, zaidi ya milioni 400 za kibongo. Da, huo ni mkwanja mrefu sana kwa ajili ya collab, right? Umeipata hiyo kutoka kwenye E-Newz ya East Africa TV, na time hii hapa tunaelekea kwenye kutoka katika mitandao KKM. Stay tuned for that.
I got dough to blow. Time to switch it up to another floor. Girl, I love the way you make your body.
Unatazama E-Newz ya EastAfricaTV na hii ni time of course kutoka katika mitandao KKM, na kwenye KKM leo tunampa shout out kubwa sana Jide Commando. Umeona bana, no longer of course Binti Machozi, kwa idea yake kali kidogo ambayo ameitumia kutangaza na kupromote comeback yake mpya. Naizungumzia Jide anaamka tena. She wasn't sleeping but she's just getting up. Umeona bana, kama ambavyo unaona baadhi ya trends ambazo ziko kwenye Twitter, Instagram na Facebook, na kama ambavyo unaona hiyo video labda ya Masud Kipanya ana sign anasema 30 days left, as in siku 30 zimebaki. Hiyo ilikuwa ni siku 3 zilizopita, umeona bana, lakini mpaka sasa hii issue inazidi kutrend, imebaki of course siku 27 mpaka kutoka kwa kazi mpya ya Jide, ambao of course anatumia kampeni hii ya Jide anaamka tena kwa kuwapa nafasi watu maarufu kuandika au kushika cover lililoandikwa Jide anaamka tena na siku ambazo zimebaki kwa kazi yake mpya kutoka. Tunampa shout out kwa hii great idea, sio tu kwamba imetrend but it's a great idea ya kutangaza kazi zako. Ukiacha kiki la mapenzi, ukiacha kiki la kupigana klabu, ukiacha kiki la kuachana, ukiacha kiki la tattoo, pia unaweza kufanya kitu kama hicho kutangaza ngoma yako na ikawa successful. So kutoka katika mitandao tunampa shout out nani? Tunampa shout out Jide baby.
Are you ready? Are you ready?
Yes, unatazama E-Newz ya EastAfricaTV, of course, story ambayo ili make headline miaka kadhaa iliyopita kwenye siku kama ya leo, tuko featured na 12 Years a Slave, ile movie ambayo ilimtoa Lupita Nyong'o ile. Leo pia ime make headline kwenye siku kama ya leo, ilishawahi kutisha kinoma. Ilifanya nini? Nitakutafahamishwa kuhusiana na hilo, bila kusahau Kevin Hart, miongoni mwa wachekeshaji maarufu hapa duniani, pia naye alimake history kwenye siku kama ya leo miaka kadhaa iliyopita. Cheki.
I was a free man. I'm not a slave.
Tarehe kama ya leo mwaka 2014, NAACP Image Award ilitoa tuzo ya heshima kwa filamu ya 12 Years a Slave. Mbali na tuzo ya heshima, filamu hiyo ilipewa tuzo ya filamu yenye kugusa hisia. Director wa filamu hiyo Stephen McQueen, mwigizaji wa filamu hiyo John Ridley na mwigizaji Lupita Nyong'o nao walipewa tuzo ya ushirika wao mkubwa katika kuifanya filamu hiyo kwa yenye nguvu na kugusa hisia kwa wengi.
Wrong with the instruction?
Master brought you here to work. Any moral learning?
Mbali na tuzo ya 12 Years a Slave ambayo ilitikisa tarehe hiyo, naye Kevin Hart alipokea tuzo ya mburudishaji wa mwaka na pia mchekeshaji kwenye tamthilia kupitia comedy ya Real Husband of Hollywood inayorushwa na BET. Hii ni E-Newz Shots Back kwako at Sam Misago Nite Mtaki Gamba.
E-Newz ya EastAfricaTV unaitazama right now ni time ya Cheche. I know it's your favorite segment, right? Because it's my favorite segment too. So leo kwenye Cheche yuko nani? Bana, alipigwa chini na Shilole, alipigwa chini sijui na Wema, watu kibao wamempiga chini. Nuh Mziwanda tuko naye leo kwenye Cheche.
Hadithi hadithi njoo njoo, shubirubitukiramba hadithi njoo, sende mbali na mimi.
Cheche. Leo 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 leo. Jamani nyi. Leo namleta kwenu Bwana Nuh Mziwanda. Yule alikuwaga bebi yake nani?
Amama njoo upate upate, simulizi na udate.
Mimi naitwa Epi Mapunda, naishi Sinza kwa Lemi. Mimi ni jirani yake na Nuh Mziwanda. Nuh Mziwanda ni msanii mzuri, ni msanii mkali sana. Yaani toka mimi nimemjua Nuh Mziwanda alikuwa anafanya vizuri sana. Kitaka kumuongelea vizuri Nuh, alivyoingia kwenye mahusiano na Shilole, pale Nuh ndo alipofeli. Yaani ndo alipoharibu. Akitaka kutoa wimbo, yani mpaka watafute kiki, mara leo tumepigana, tumegombana. Sasa ile haimpandishi msanii kama Nuh Mziwanda, yani inazidi kumshusha.
Yaani sasa hivi mimi ningemshauri akae kimya, aingie studio atoe kitu kikali. Yaani sisi tutamtambua kutokana na kazi yake, lakini sio kupitia Instagram. Instagram kule yani wengi tu wanabomoa.
Naitwa Omi Marusambo Brother Man. Nakaa Sinza kwa Remi, Sinza B nakaa nia na Nuhu Mziwanda. Hatukai mbali sana. Ukiongelea vitu vizuri ambavyo bwana anavipitia katika muziki wake, ana vitu vingi. Kwanza, cha kwanza kabisa kwenye video, hata kama video afanyi nje, anafanya hapa, locations zipo nyingi, pia huwa akosei katika video, na pia huwa hatusahau washikaji wake kitaa, huwa anatuchukua tunaenda tunafanya naye ngoma hivi na hivi, ushansoma. Kwa hilo swala yule bwana sidhani kama anakuwa anakosea. Yule bwana anakuwa yuko vizuri sana katika vitu kama hivyo. Kwa hapo mimi nampa big up sana mshikaji. Kitu ambacho mshikaji anatoaga boko, labda mimi naweza nikasema kwenye mademu. Ndio mshikaji anakuwa anatoaga maboko kwenye mademu. Lakini kwa vitu vingine sijaona, kwa sababu ukisema kuhusu ucheshi, ukarimu, mshikaji uko vizuri.
Hi, naitwa Glory, naishi kitaa cha Sinza kwa Remi. Ni jirani na msanii Nuhu Mziwanda. Nuhu Mziwanda namfahamu, ni mwanamuziki mzuri, ana mashairi mazuri, ana mistari mizuri. In short, yani kiufupi anajua kupangilia nyimbo zake. Ila kinachomwangusha Nuhu ni kitu hiki kimoja. Binadamu tumeumbiwa mapenzi, sawa, hatukatai. Lakini kwa yeye anachukulia kama kick. Anashindwa kuendeleza muziki wake azimziki, but anapenda kupush muziki wake na mapenzi. Yaani hawezi kufanya yeye kama yeye, hawezi kusimama kwenye muziki yeye kama yeye, mpaka achukue, yani mpaka ahusishe na kitu kinachoitwa mapenzi. Kwa hiyo kwake yeye hakifai, ndio kinachomfanya anashuka. Lingine naweza kumwongelea Nuhu. Nuhu anapenda sana kujitutumua kifua wazi, sifa sifa za kijinga. Afu hana issue, huyu mtoto wa kiume anakuja Tigo Pesa na mwanamke ndio anatoa hela, afu bado anajitutumua. Issue kama hizo sio. Asimame yeye kama yeye.
Mziwanda we, kama nakuona vile unavyovimba mzee, ila we nawe mieyusho wewe. Cheche.
Mziki huu uende watu wote wanaopendana au vipi?
Yes, ilikuwa ni Cheche na Nuhu Mziwanda, right? I hope umependa cheche yake, lakini pia I hope unazidi kuchoose your favorite segments kwenye E-Newz ya EastAfricaTV. Unazipenda big story, unapenda story kutoka nje, unapenda kutoka katika mitandao, unapenda story ambazo zile make headline back in them days, au unaipenda cheche, au unapenda Hala 5. It doesn't matter yo, as long as you're watching E-Newz, tuko pamoja, right? Mimi naitwa Sam Misago, ni time ya Hala 5 kwa wale ambao walituma picha zao, asante sana kwenu, lakini pia shout out to my producer Fadhili holding it down on E-Newz East Africa TV. Time kama hii kesho, you don't wanna miss that, right?
Are you ready?
A sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby, a sweetie, sweetie baby. Nichanganye nikuveshe pete ya uchumba. Chege Chigunda hapa bana, Hala 5, usikose kuangalia E-Newz kila siku. Au sio bana?
Yeah, katika Hala 5 yetu kuna watu hutuma picha zao nzuri kabisa. Kuna baby dramas wametokeleza ile mbaya, sexy ladies, mwah, these girls. Ni Tunu anasema natoa Hala 5 kwa marafiki zangu wote. Keep it 5. Thank you girls. Mpo. Ha, kuna bro hapa kataba sama usio. Ni Benson Tito wa Kibamla Ndizi, niko full hapa makuku baada ya shughuli za kijasiriamali natulia kwa bro na humu kimambo najipoza na EATV huku nikicheck E-Newz katika muonekano mpya. Thank you my brother. Brother mwingine anasema Jose Roma, Cash Money Entertainment, Morogoro mji kasoro bahari, Kamwene Kiwaso Chichi anasema na check Hala 5, shout out kwa fans wote wanaocheki show, au sio? Ndo E-Newz yenyewe. Check it out my people. Z
Zoba, wataka zoba, wataka zoba, Channel 5 ndo hii. Tunarusha vibwanga. Channel 5 ndo hii.
E-Newz.